Machi kila mwaka ni maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani, na maadhimisho haya yalianza mwaka 1911 kufuatia maandamano ya wanawake wafanyakazi wa sekta za madini nchini Marekani na viwanda ambao walikuwa wanapinga mazingira duni ya kazi kama vile ukosefu wa huduma za jamii na kuwepo kwa vitendo vya unyanyasaji katika ajira, ikiwemo wanawake kulipwa mishahara midogo kuliko wanaume ambao walikuwa wanafanya kazi kama za kwao. Ndugu waandishi wa habari, uamuzi wa Umoja wa Mataifa kuanzisha Siku ya Wanawake Duniani ulitokana na ukweli kwamba masuala ya haki, maendeleo na usawa wa jinsia yalihitajika msukumo mkubwa na maalum na wa kipekee kutoka katika jamii husika. Kufuatia hali hii, mwaka 1977 Umoja wa Mataifa ulipitisha azimio lililozitaka nchi wanachama kuadhimisha siku hii kila ifikapo tarehe 8 Machi ya kila mwaka ili kuenzi mchango wa wanawake katika ujenzi wa taifa husika. Nchi ya Tanzania, Siku ya Wanawake Duniani ilianza kuadhimishwa mwaka 1997, ambapo pia katika mkoa wetu wa Dar es Salaam iliadhimishwa. Ndugu waandishi wa habari, mkoa wa Dar es Salaam umekuwa ukiadhimisha siku hiyo kila mwaka, ambapo lengo la maadhimisho haya ni kutoa fursa kwa wananchi wote hadi ngazi ya jamii kushiriki katika maadhimisho haya katika maeneo yao ili kuimarisha shughuli za maendeleo hususan zinazofanywa na wanawake kwa kupanua masoko na kujifunza masuala mbalimbali yanayohusu uwezeshaji wanawake kiuchumi. Ndugu wanahabari, serikali hutumia maadhimisho ya Siku ya Kimataifa ya Wanawake Duniani kila mwaka kutathmini utekelezaji wa sera, sheria na kanuni pamoja na taratibu na maagizo mbalimbali ambayo huwa yanaandaliwa kwa lengo la kuleta usawa wa kijinsia na uwezeshaji wa wananchi. Mikakati hiyo ni pamoja na sera ya maendeleo ya wanawake na jinsia ya mwaka 2000, lakini pia mkakati wa mwaka 2005, lakini ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025, lakini dira ya taifa ya maendeleo pia ya mwaka 2025, lakini utekelezaji wa maazimio ya ulingo wa Beijing kwa miaka 27, ajenda ya 2030 ya malengo ya maendeleo endelevu hususan lengo namba 5 linalohusu usawa wa jinsia na ajenda ya maendeleo ya bara la Afrika ya mwaka 2063. Ndugu waandishi wa habari, kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu 2023 inasema ubunifu na mabadiliko ya teknolojia chachu katika kuleta usawa wa kijinsia. Kauli mbiu hii inasisitiza umuhimu wa mawazo ya ujasiri yenye kuleta mabadiliko, teknolojia jumuishi, ubunifu na elimu inaweza kufikiwa katika kupambana na ubaguzi na kutengwa. Ndugu wanahabari, serikali inatambua kuwa wanawake wajasiriamali ni miongoni mwa kundi muhimu katika kukuza uchumi wa pato la mkoa, lakini pia pato la taifa. Katika kuthamini mchango wa wajasiriamali hao, serikali imeelekeza wadau na wananchi wote kwa ujumla kwamba ili kuchochea kukua kwa uchumi wa wazalishaji wa ndani wa soko la bidhaa zinazozalishwa hapa nchini, ni vema tukatumia vazi la batiki katika kuadhimisha siku hii ya wanawake duniani. Na kwa mwaka huu basi, katika nchi ya Tanzania vazi rasmi litakalovaliwa ni batiki. Kwa hiyo mikoa yetu yote pamoja na Dar es Salaam tutakuwa na vazi la batiki ambalo litavaliwa siku hiyo ya tarehe 8 katika maadhimisho haya ya Siku ya Wanawake Duniani. Ndugu waandishi wa habari, kwa mkoa wa Dar es Salaam maadhimisho yataadhimishwa katika halmashauri ya jiji katika viwanja vya Mnazi Mmoja na yanaanza leo tarehe 6 kwa maonyesho mbalimbali, lakini yatafikia kilele tarehe 8. Mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na kama ambavyo nilisema Kutakuwa na vazi rasmi ambalo nitalionyesha hapa, lakini pia kutakuwa na maonyesho mbalimbali. Kutakuwa na maonyesho ya wajasiriamali wanawake, wataonyesha bidhaa mbalimbali, lakini pia tutakuwa na banda la afya ambalo litatoa huduma mbalimbali za afya pale uwanjani. Nichukue fursa hii kuwakaribisha wananchi wote siku ya tarehe 8 kwenda pale Mnazi Mmoja kuanzia saa 3 asubuhi katika maadhimisho hayo.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.